Karibu katika makala ya Biashara Bomba kutoka BBC, kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina kuhusu uchumi, biashara na ujasiriamali. Leo tunaangazia swala la kuchukua mikopo. Je, lazima uchukue mkopo na unahitaji kuzingatia vigezo vipi? Pia tunakutana na wajasiriamali kutoka Cameroon wanaoshamiri katika sekta ya michezo ya video. Pia tutatizama teknolojia ya kuvaa mwilini, yani wearables, ina uwezo kiasi gani kubadilisha hali ya binadamu. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi. Shukrani kwa kujiunga nasi. Karibu, mimi ni David Nkya. Dawa ya deni ni kulipa, ila utoaji wa mikopo kiholela miongoni mwa vijana Afrika Mashariki ni uraibu ambao umaarufu wake unazua tetesi na msongo wa mawazo hata kuishia kuwa tatizo kubwa. Mwanahabari wetu Zawadi Mudibo alivalia njuga swala hili.
Je, unapania kutoa mkopo au tayari unalipia? Utafiti unaonyesha kuwa katika Afrika ya Mashariki kunayo mifumo ya kidijitali ambayo imerahisisha namna ya kupokea au kutoa mikopo. La kushangaza ni kwamba wengi wa raia wanakuwa ni watumwa wa mikopo hii na mifumo hii, hivyo kwamba kunao wanaotoa mikopo kulipia madeni mengine.
Ripoti ya shirika la Metropol ambalo hujihusisha na usajili wa tabia za wakopaji hata kuwataja wale wasiolipa kwa muda unaostahili inadhihirisha kuwa angawa Wakenya milioni 7.6 wana mikopo ya kidijitali kutoka kwa zaidi ya kampuni moja. Zaidi ya 380,000 wamekosa kulipia kwa wakati ufaao kufikia sasa. David Kaniaru ana deni la zaidi ya dola 36,000, hela alizotoa kama mikopo tofauti ya benki.
Niambie experience yako ilikuwa vipi?
Well, 2008 nilichukua loan yangu ya kwanza, nilete gari na nikaanza kuleta, lakini at some point nikakuwa na issue za kifamilia, so ikabidi ile capital nilikuwa nayo nitumie. Alafu sasa 2011 nikapoteza job yangu. Hiyo time napigiwa na bank, sina njia ya kulipa, lakini vizuri 2013 tena nikapata job.
Ukapata kazi nyingine.
Nikachukua mkopo mwingine, nikanunua shamba nikakatakata, lakini sababu nilikuwa pale kazini, unakuta unauza shamba moja saa hii, unangoja miezi 6, katika huo wakati umetumia ile pesa tena.
Ushaikula.
Ushaikula. Nikakaa hivi tena nikaona labda ile kitu ningefanya ni kufungua biashara ambayo italeta pesa kila siku.
Sasa hii ni biashara tatu unataka kuanzisha.
Biashara ya tatu. Ule mkopo wa pale awali sasa nimeacha kuulipa kwa sababu nimechukua ule wa pili na sasa nataka kuchukua wa tatu ambao nilichukua, alafu nikafungua cafe. Ile biashara tukaiendeleza kwa mwaka mmoja, alafu ikafika mahali haifanyi vizuri, kwa hivyo tukaiuza.
Na ilisaidia kupunguza ule mzigo wa mikopo.
Haikusaidia.
Kufikia wakati huu ulikuwa na mzigo wa kiasi gani? Ulikuwa umechukua mikopo ya pesa ngapi?
Nilikuwa nimechukua mkopo wa dola 36,000. Kwa hivyo nikawekwa katika blacklist CRB. Na wacha nikuambie, ukianza kuchukua mikopo inakuwa ni kama ni utumwa, kwa sababu unachukua, unajua kuna mingine, lakini bado unaendelea kuongezea. Alafu tukaingia katika hii mikopo ya simu. Kwa hivyo leo unasema nitachukua 5,000 sitapitisha pale, unakuta mwezi ujao umefikisha 10,000. Kwa hivyo hiyo mikopo ikiendelea kuongezeka, ikaendelea kuongezeka, nikafika mahali ambapo kulipa imekuwa ni ngumu. Kwanza kile kitu ambacho nilikuwa naogopa ni auctioneers sasa waje wachukue vitu vyote, ambapo nilikuwa nafikiria hata kujitoa uhai. Lakini nashukuru Mungu sikufuatilia hayo maneno.
Ni wakati gani ambapo uliona kwamba nina uraibu ambao haufai na unaniumiza, ukasema kwamba lazima sasa ufanye nini? Utafute ushauri wa mtaalamu ambaye atakuelekeza katika kujiondoa katika hii hali?
Kuna siku nimekaa nasikiza redio, kuna jamaa fulani ambaye walikuwa wana interview pale, na yeye ni debt management specialist. Na nikamsikiza na nikasikia kile anachosema ni muhimu, nikachukua namba zake nikampigia. Na tukaenda tukakaa chini na yeye, tukaongea juu ya zile deni ambazo nilikuwa nazo, na akanionyesha njia ambayo naweza kuzilipa polepole.
Shukran sana David. Asante kwa kuzungumza na sisi.
Asante sana.
Nakutakia kila laheri.
Asante, nashukuru.
Wakati mwema bana.
Baraka.
Haya, poa.
Ni taswira ya kushangaza, ila ndiyo uhalisia wa mambo katika maelfu ya jamii hapa Afrika Mashariki. Nchini Kenya, inakisiwa kuwa mmoja kati ya waajiriwa watatu hawawezi kujikimu kwa angaa miezi mitatu baada ya kupoteza ajira. Hali hizi huzua hisia mseto na huwa ni vigumu kwa mhusika kujinasua. Na sasa naelekea kukutana naye Sande Bush, mwanavitimbi mashuhuri kutoka Kenya, anayefahamika kwa jina la utani kama Daktari Ofweneke, ambaye anasimulia masaibu yaliyomkumba miaka ya mbeleni.
Nilikuwa na stay Umoja. Sasa nikapanda Umoina na nikasahau wallet nyumbani. Kumbe conductor knew me. Akaniambia, "Wewe tunakuona kwa TV na una pesa."
Aulipi?
Na nikafikiria, sasa people already started knowing me, wananiangalia hivi na sina gari. So nikachukua loan ya 350,000. Nikaenda nikanunua gari yangu ya kwanza, ilikuwa NZD. Hii gari ilikuwa imechoka. Hii hata ilikuwa first hand, second hand.
Ilikuwa used.
Hii gari hata yenyewe haingejidrive. Ile gari yenyewe hata polisi wanaogopa kusimamisha. Sababu bado watanisaidia kuisukuma just in case. Unfortunately, siku moja nikapata accident na sikuwa nimeweka comprehensive. Gari ikakuwa write off. So una imagine nilichukua loan, sijamaliza kulipa hii gari. Na already sasa sina gari yenyewe. Nikasema, what was my priority right at that time?
Ulisema kwamba kuna mahali ulikuwa unaenda. Wacha tuendelee kuongea tu.
Wacha bebe hizi makaratasi nikienda nazo. One kitu nimejifundisha ni kama si lazima, si lazima. Until when ni sawa, chukua hiyo loan. Chukua. Then again, ukishachukua hiyo loan, pata advisor, financial advisor, or how to use it. Number two, number three, ukichukua loan, usichukue loan ukienda kununua liability. Nunua ukienda kuchukua asset, kitu cha kurudisha hiyo pesa.
Kuna mikopo mingine ya simu za mkononi. Umekuwa na experience?
Nilikataa kudownload. Na hata kwanza si encourage mtu yoyote kuchukua.
Uraibu wa kutoa mikopo ya mitandaoni na kwenye programu za simu unazidi kutia fora miongoni mwa barobaro. Oyo Harrison ni mwanafunzi wa chuo kikuu Nairobi, ni mmoja wa mamilioni wanaoshabikia mikopo hii.
Mara ya kwanza wewe kutumia hii mitandao ya kijamii kukopa pesa, ulichukua pesa ngapi?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukopesha, wakaamua kunipea 2500.
Uko na programu ngapi ambazo unaweza ukachukua pesa kutoka kwazo katika simu yako?
Mimi niko na tatu. Ukishindwa kulipa kwengine, itakubidi ukopeshe kwengine, alafu urudishe huko. Unaona? Ndio maana nikakuwa na mingi.
Utafiti wa pamoja wenye kuandaliwa na shirika la kibinafsi FSD Kenya, Benki Kuu nchini CBK, shirika la kitaifa la utafiti KEBS pamoja na muungano wa wataalamu wa kifedha umedhihirisha kuwa raia milioni 6.5 wana uraibu huu, huku asilimia 31 kati yao wakiitwaa mikopo hii ili kucheza kamari.
Hali hii inaleta uraibu ambao huenda ukashindwa kujiondoa ndani yake.
Saizi siwezi toka, nishajishika huko, manake najipata nakopesha pesa kila wakati. Seme kwa mwezi nitakopesha, alafu nikopesha mwezi mwingine pia nilipishe. Shida ni kulipa, na najua nitatoka.
La kushangaza ni kuwa kwa mujibu wa ripoti hii, mikopo hii haijaimarisha maisha ya wale wanaoitwaa.
Namna hapa studioni basi tunaungana naye Faith Maina ambaye ni mchanganuzi wa uwekezaji kutoka Cytonn Investment, kampuni inayowekeza katika sekta mbalimbali. Lakini pia tunaye Liz Mwange ambaye ni msimamizi wa programu ya Ustawi Afrika, jukwaa la kusukumia uwekezaji katika sekta ya ukulima. Lakini kutoka Dar es Salaam Tanzania tunaye Tulinagwe Mwampanga, msimamizi programu kutoka Shule Direct, kampuni inayosaidia wajasiriamali wa kike na mikopo kuanzisha biashara. Karibuni sana.
Asante.
Kwanza kabisa tukianza na Faith, tuambie mkopo unapaswa kuchukuliwa wakati gani na haupaswi kuchukuliwa wakati gani?
Mkopo unafaa kuchukuliwa kwa njia ambayo unajua ukiwekeza hizi pesa ama ukifanyisha kazi hizi pesa zitaweza kulipa ule mkopo. Kwa hivyo hufai kuchukua mkopo ambao unafanyia matumizi yako ya kila siku ama kununua nguo ama viatu ama unaenda ku gamble nayo. Usipo zile viatu ama zile nguo zitakusaidia kulipa huu mkopo pamoja na interest. Kwa hivyo unaweza shindwa kulipa, na kenye kinafanyika ni watu utachukua ule mkopo kama hauna plan ya kulipa, na kenye umeweka ile pesa ikusaidie kulipa ule mkopo, unafosiwa kuchukua mkopo mwingine ndio uweze kulipa huu mkopo wa kwanza, and you get into a cycle.
Liz, una maoni tofauti ama nawe unafanana naye?
Unajua lazima ukuwe na plan. Kununua gari ni sawa kama unajua hiyo gari venye utailipa, na kama hiyo gari, unajua saa zingine biashara watu wanahitaji gari. Kama hiyo gari ni ya biashara ni sawa as long as unajua kuna cash flow itakuja kutoka kununua hii asset. Cash, it must be a cash generating asset. So lazima kuwe na pesa yenye utapata ambayo itaweza kukusaidia kulipa hiyo mkopo.
Tulinagwe Dar es Salaam, tuambie kwa upande wako, mkopo uchukuliwe wakati gani na usichukuliwe wakati gani?
Kwa upande wangu na uzoefu ni kwamba kweli mikopo inatamanisha sana, lakini angalizo ni kwamba mara nyingi inashauriwa mikopo ichukuliwe ule muda ambao unataka kukuza biashara na sio muda ambao unataka kuanzisha biashara, kwa sababu unavyoanzisha kuna mambo mengi unakuwa huyajui. Kwa riski ya wewe kushindwa kurudisha ule mkopo au kuzalisha faida inakuwa ni kubwa endapo pale ambapo baadaye ungeamua kuchukua, ambapo umeshajua biashara yako sasa unataka kukuza, labda ukuze masoko au ukuze uzalishaji. Kwa hiyo kikubwa ni cha kujua kwamba je, nachukua mkopo kwa ajili gani?
Kuna hii mikopo ya kwenye mitandao ambayo mara nyingi inatolewa na labda kampuni za simu na inakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana. Unaizungumziaje hii?
Kwa kweli ina ushawishi mkubwa, na ukizingatia yale maneno ambayo unayapata labda kwenye message, kopa tu utarudisha kidogo kidogo, yani yanahamasisha. Lakini ushauri wangu ni ule ule kwamba usikurupukie tu kukopa bila kujua kuwa na plani, kwa sababu tu umeambiwa leo ukope shilingi labda 10,000 za Kitanzania, utakuja kurudisha baada ya mwaka, wewe unakimbilia kukopa. Hapana, kwanza ni kuwa na plani. Lakini jambo lingine ni kwamba haya mambo sasa hivi ya mitandao, hasa kwa sisi vijana, huwa yanakuwa yana changamoto kubwa kwamba je, nimekopa sijaweza kurudisha, je, inakuwaje identity yangu mimi?
Liz, faida ya mikopo kwenye jamii ni ipi?
Mikopo ni mizuri kwa sababu hata ukiangalia duniani wanabiashara especially wenye wamekuwa wakubwa wametumia mikopo. Unajua inaitwa kuleverage pesa yenye si yako. Uzuri wa mikopo ni kwamba inakupatia muda kulipa, lakini kenye watu waangaliangi saa zingine ni ile riba yenye utakuwa umepatia benki baada ya hiyo muda kupita.
Umelipa.
Ndio mtu ajue hata kama ninalipa maybe 10,000 leo, 10,000 hiyo mwezi ingine, but at the end of it all nitakuwa nimelipa mamilioni na mamilioni.
Tulinagwe, kama mtu ana deni kubwa na mambo yamembana, anaweza kujitoa vipi katika mchakato kama huu?
Yes. Kwa kweli inakuwa ni changamoto, lakini kama kweli unajua kabisa una mambo mengi yamekubana na huna hela, naamini kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukaamua wewe kuzitafuta au kuexplore kuja kujikidhi kwamba natakiwa nipate pesa. Mkopo mara nyingi watu tunaukimbilia kwa sababu tunaona labda ni rahisi kuupata, ndio maana mwisho wa siku watu wengi au vijana wengi wanaenda kuuchukua. Ila tu jambo la msingi ni kuangalia, kwa sababu sasa hivi na mitandao inakuwa kama ulivyosema, kuna mikopo ya kwenye simu, lakini kuna namna nyingine mbalimbali ambazo kijana au mtu yoyote ambaye anaweza akapata namna ya yeye kuweza kupata hiyo pesa. Mkopo sawa ni mzuri, lakini shida ya mkopo ni kwamba ukishaanza kukopa leo, kesho utakuwa unahamisha madeni, unahamisha, unahamisha, mwisho wa siku tu unaweza kukuta watu wanalala jela, wanafungwa, anajaribia identity yake. Kwa hiyo ni kuwa tu kutafuta information mbalimbali na kujua ni namna gani utaweza kupata pesa kwa ajili ya matumizi yako binafsi.
Liz, tumesikia hapo. Tuambie, kampuni zinazotoa fedha sasa zinatakiwa kuangalia vitu gani kabla ya kuamua kumkopesha mtu? Mimi nakuja kukopa lakini
Kwanza ni muhimu sana wajue hiyo pesa inaenda kufanya nini. Unajua, naona husaidii mtu usipomuuliza ama umadvise. Ya pili, Kenya imefanyika sasa Kenya kuna wakopaji wengi na sasa wamejiweka katika association. Hii association ni muhimu kwa sababu watajua, wanataka ikuwe association ambao wanajijulishana ni nani anachukua mkopo na ni nani ana mikopo nyingi. Hii itakuwa mzuri kwa sababu badala ya kuripoti watu kwa CRB wanachukua Kenye unaweza ita like a preventive measures.
Sasa kwa ufupi kabisa tuanze na wewe. Nini kifanyike kwa mtoaji na mchukuaji mikopo kuhakikisha kwamba kunakuwa na faida kwa pande zote mbili? Kwa ufupi tu.
Venye mwenzangu amesema ni kuuliza mbona unachukua huu mkopo na utalipaje huu mkopo. Ukiangalia zile mikopo zinachukuliwa kwa simu, hawataki kujua mbona unachukua mkopo ama utalipaje huu mkopo, anakupea tu pesa. Hakuna mdhamini wa, hakuna mtu ana guarantee ile mkopo, ule mkopo wako. Kwa hivyo ni muhimu wajue hii pesa inachukuliwa kwa nini, inaenda kufanya nini na utatulipaje.
Liz, kwa ufupi kabisa.
Ningependa kusema pia some financial advice ni muhimu ndio watu wajue athari za mkopo. Hiyo wanalipa hata zingine sasa zingine 3% per month interest. Hiyo ni kubwa sana. Na mtu akichukua mkopo haonangi hivyo, anaonanga tu ni 500, 500 hivi.
Tulinago, tumalize na wewe sasa kwa ufupi kabisa. Pande zote mbili zinataka kufaidika. Nini kifanyike?
Ningependa labda wangeanzisha system au mfumo ambapo sawa tunakupa mkopo lakini tunakuwa tunakusaidia kuona namna gani itaweza kukufaidisha na mwisho wa siku uweze kurejesha. Sio tu kwamba nakupatia leo, tutakutana mwisho wa mwezi naanza kukudai. Kwa kuwa kuna mahusiano mazuri kuanzia mwanzo unapata mkopo mpaka mwisho kile kipindi cha kurudisha riba na marejesho kwa ujumla.
Tulinagwe, Liz na Faith, nashukuru sana kwa muda wenu. Na tunakwenda mapumziko mafupi, basi tukirejea tunaendelea na makala yetu ya Biashara Bomba kutoka hapa hapa BBC. Usiondoke. Asanteni sana. Barabara kabisa, karibu tena na sasa tuelekee nchini Cameroon ambapo wajasiriamali wanatumia sekta ya michezo ya video kuelimisha raia. Tizama.
Sio muda mrefu uliopita michezo ya video ilionekana kama hii, lakini mambo yamebadilika na kuna uwezekano kidogo zaidi wa kujikuta ukicheza michezo ya video na mojawapo ya haya kuliko mojawapo ya hizi. Moja ya makampuni yanaongoza kwenye sekta ni Kiro'o Games. Miaka michache iliyopita ilifungua moja ya studio kubwa zaidi ya michezo ya video barani Afrika, na leo kampuni hiyo inaendelea kukua. Kwa sababu ya mafanikio yake, Kiro'o Games imeamua kutumia uzoefu wake kujenga jukwaa ambalo litasaidia wajasiriamali wengine. Jukwaa linaloitwa Rebuntu linapatia mjasiriamali vidokezo vya kupata miradi mzuri, kuajiri wafanyikazi wanaofaa au kupata uwekezaji.
Ou sécuriser un financement.
William Fankam ni mwanzilishi wa Kiro'o Games.
Kiro Games na jukwaa la Rebuntu hakutaki tu kumpiga bosi mwishoni mwa ngazi. Tunataka pia vijana wawe wafuasi wao wenyewe.
Parler de nous, on n'avait aucune traction comme ils disent. Et du coup, on s'est dit, bon, attends, on peut lever les sous nous-mêmes.
Tunachotaka kufanya ni kujenga kitu ambacho kinaweza kujifurahisha lakini pia kuelimisha.
Envie d'expliquer ça aux gens en leur donnant littéralement la méthode.
Kati ya wanachama wa jukwaa kuna Kenneth Fabo, anasimamia Gwash, huduma ya usafishaji kavu na kupiga pasi mjini Douala na Yaounde.
Kiro Rebuntu nous a permis de mieux.
Jukwaa la Rebuntu lilitufundisha njia nzuri ya kutafuta wawekezaji na kushawishi wawekezaji kuwekeza.
Effectivement, le montant dont on a besoin.
Kuna michezo ya video kusaidia wajasiriamali wa leo, lakini kuna nini kusaidia kizazi kijacho? Je, michezo ya video inaweza kusaidia mfumo wa elimu ambapo takriban asilimia 50 tu ya wanafunzi wanahitimu sekondari na dola milioni 4 iliyotumiwa kwenye masomo ya ziada baada ya shule? Christian Eve Fongang ameunda mchezo kuwezesha wanafunzi kufanya marudio ya masomo yao wakijifurahisha. Programu hii inamruhusu kupata alama zaidi, lakini pia ni nafasi ya kupata fedha.
Kwa hakika katika mchezo huu mwanafunzi anashinda pointi na baadaye anaweza kuwa na nafasi kushinda pesa.
Mwanzo Moose Games ilihitaji kujifadhili yenyewe ili kuzindua programu yake, na ilikuwa tu wakati mafanikio yalifuatia kwamba alikuwa na uwezo wa kutambua mkakati wake wa biashara.
Leo tunasubiri hadi mwaka wa kupata faida. Kwa sasa vijana wengi wanatumia programu hii na kutupatia maoni mazuri. Kwa siku za usoni tunatarajia wengi wao wataanza kutulipa.
Kwa Christian E. Fongang, kuwekeza katika sekta ya michezo ya video ni kamari itayoshinda.
Ninajua ni soko muhimu na pia lina faida kubwa mno.
Riziki kubwa kwa kweli. Mwaka wa 2018 soko duniani lililozalisha dola bilioni 138 kulingana na Newzoo. Na kwa mujibu wa PwC, thamani ya sekta ya Kiafrika ya michezo ya video inatarajiwa kukua zaidi ya mara mbili hadi dola milioni 642 katika mwaka 2021.
Naam, bila shaka umewahi kusikia neno hisa, lakini unajua vilivyo maana na faida zake? Mwanahabari wa BBC Faith Sudi anatueleza zaidi.
Hisa ni nini na inaweza kukusaidia vipi? Hisa ni sehemu ya kampuni na kwa hivyo njia ya kumiliki sehemu ya kampuni ya umma. Na kampuni ya umma ni moja ambayo imekuwa kiasi kikubwa ili kuwezesha umma kununua baadhi ya hisa zake. Ni kusema kwamba mtu yeyote, ndiyo hata wewe, anaweza kumiliki sehemu ya kampuni iwapo unaweza kununua angalau hisa moja. Masoko ya hisa hukua wakati ukisonga. Ikiwa uchumi unakuwa, lakini bei ya hisa ya pekee inaweza kupanda au kushuka kulingana na afya ya kampuni na ya sekta ya hiyo kampuni. Kwa hivyo, hisa wakati mwingine inaweza kuleta hasara katika uwekezaji. Wawekezaji wenye uzoefu hujaribu kumiliki hisa mbalimbali ili wajilinde dhidi ya hatari inajulikana kama uchanganyiko, yani diversification. Hatimaye, kama mwekezaji, ni wewe kuamua iwapo ununuzi wa hisa ni sahihi kwako, na vilevile na lazima uhakikishe umefanya utafiti wako.
Naam, vifaa vya kuvaa vimetia fora barani Afrika huku watu wengi wakisaka vile vyenye kupigiwa upatu na vinavyoendana na mitindo inayojiri. Lakini siku za usoni kwa teknolojia hii zinakaa vipi? Sasa tunaungana naye Kaluka Wanjala ambaye ni mwanablog wa teknolojia kutoka Tech Arena atusimulie zaidi. Karibu sana Wanjuka.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuambie teknolojia hii ikoje?
Teknolojia hii tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa sasa. So inatumiwa sana sana kwa watu wenye wanataka at least kuangalia hali yao ya afya. Wengi ndio wanaitumia sana sana kuangalia vitu kama vile moyo wao inapiga mara ngapi kwa dakika, Wanaangalia vile wanakula, vile wanafanya mazoezi. Kama watu wenye wanafanya mazoezi wanataka kuvitumia kujua leo nimetembea hatua ngapi, leo nimeenda umbali gani. Afrika hata bado hatujafikia sehemu zingine za dunia, kwa sababu kwa muda sasa hivi vile tuko bado bei ya hizi vitu iko juu sana. So si watu wengi wanaweza vinunua, lakini vile bei inaendelea kushuka, watu wengi wanaweza vinunua na tutaendelea kuona watu wengi wakizitumia.
Sasa ukitaka kujua kifaa ni kizuri, unaangalia nini haswa?
So utaanza kwanza na kuangalia ni nini unataka kutumia hiyo kifaa kufanya. Kwa vile nimesema kuna wale wanataka kutumia kwa afya na kuna wale tu ni mazoezi. Ukiangalia hapo kwa mazoezi utaangalia kifaa ni vitu gani inaweza kufuatilia. Alafu ndio sasa wewe mwenyewe uchague useme hii ndio naweza taka na sio nyingine, kwa sababu hizi vifaa ni tofauti.
Kwa mtazamo wako, teknolojia hii ina manufaa gani kwa jamii?
Teknolojia hii inasaidia sana sana kwa watu wenye wanataka kuangalia afya yao vile inaendelea. So itasaidia wale watu wenye si lazima uende kwa gym kufanya mazoezi, lazima inakupatia tu vitu ndogo ndogo zenye unaweza fanya ukue usiwe na hali mbaya ya afya. So unatumia kama inakuambia lazima kila siku utembee kama ni hatua 10,000, inakuambia hivyo, lazima utembee kama ni kilomita kadhaa, inakuambia. Si lazima wewe mwenyewe ufikirie hizi vitu.
Hata ukilala sana inawezekana kuonyesha pia, sio?
Yeah.
Asante baba.
Sawa sawa. Okay.
Na bila shaka basi na mimi leo nitaangalia kwa kutumia saa hii nimetembea urefu gani ama umbali gani, na niweze pia kujua mapigo yangu ya moyo yanakwenda vipi. Ni hayo tu kwa sasa kutoka BBC, makala ya Biashara Bomba. Kwa niaba ya wote, unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook andika BBC Swahili, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni David Nkya, mpaka wakati mwingine, kwa heri.